To change term limit, to change things that benefit individuals. Hiyo, that is unnecessary, that is uncalled for, and it is an exercise in futility because it will not happen under my watch.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Rais Ruto kuweza kutoka na katiba ambayo inapendekeza rais aliyechaguliwa kuweza kukaa miaka 7, ambao ni jambo ambalo limepingwa zaidi na wengi wakiweza kusema rais ana mapendeleo yake yenyewe, ama wengine wakiweza kujutia na kuweza kusema rais anataka kukwamia hapo. Ukikumbuka design, ukikumbuka vile Moi alivyoweza kukwamia, ni jambo ambalo limeweza kutusiwa ama limeweza kuchukuliwa na hasira na Wakenya wengi zaidi wakiweza kubishana, wakiweza kusema ni jambo ambalo hawatakubali. Ukikumbuka vizuri, Kenya ni nchi ambao ni ya demokrasia, nchi ambayo rais aliyeteuliwa ni rais ambao anaongoza kwa muda wa miaka 5. Ukikumbuka hivi majuzi tu wamekuwa na vita na mdogo wake Rigathi Gachagua iliyopelekea Rigathi Gachagua kuweza kung'atuliwa kutoka mdogo wa rais na kuweza kuwekwa kuwa raia wa kawaida, ambapo kesi iko kotini ambayo inaendelea kuhusu kung'atuliwa kwake Rigathi Gachagua. Ukikumbuka vizuri, rais aliweza kumuapisha ama aliweza kumpendekeza, kumpendelea Kindiki Kithure awe kama naibu wake kwenye uongozi huu wa Kenya. Samahani, niwie radhi. Ni jambo ambalo limeweza kupigwa ama kupigwa marufuku na wengi wakiweza kusema ni jambo ambalo hawatolikubali rais kuweza kuongoza miaka zaidi ya 7. Ukiweza kukumbuka vizuri miaka ambao marehemu Rais Moi aliweza kuongoza ni miaka 24, ambapo alikwamia kitini, na hapo ndipo wengi wanasema Rais Ruto ameangalia hapo, ama hapo ndio anaelekea kuweza kuweka Wakenya wengi ambao matumaini yao yamo kwenye miaka 5 ambayo ndio miaka ambayo imeweza kukubalishwa na serikali. Ni jambo ambalo limeweza kutokea huku ukikumbuka vizuri, Kenya ni nchi ambayo inapitia mpanda na mipanda shuko wakati huu wa siasa. Ukikumbuka ni wengi wameweza kuondolewa. Ukikumbuka kina Moses Kuria, ukikumbuka kina Babuowino wameweza kumuunga mkono Rigathi Gachagua, huku kesi ya Gachagua ikiwa imechacha zaidi na zaidi. Vita baina ya Ruto na mwenzio mdogo wake Rigathi Gachagua ni jambo la kusitikiza zaidi na zaidi kwa mambo yanayopendelewa wakati huu nchi inapitia mangumu na mangumu zaidi. Kumbuka vizuri, Rigathi Gachagua ameweza kunyang'anywa hata walinzi wake na kuweza kusema hivi majuzi, siku 3 takriban zimeweza kupita, kuweza kusema maisha yake yamo hatarini, ambapo aliweza kunyang'anywa walinzi wake na akaweza kusema hata familia yake anaishuku ama anasema familia yake pia imo hatarini. Jambo la kusitikiza zaidi na zaidi, ukikumbuka wabunge wengi wameweza kunyoshewa kidole na kuweza kuambiwa ni hao wamesababisha Rigathi Gachagua kuweza kutolewa. Kwa maana wengi inasemekana ama fununu zinasemekana wengi waliweza kupewa pesa takriban vikundi vya pesa, waliweza kutawanyishiwa pesa ambazo waliweza kumuimpeach ama waliweza kumng'andua, kumuondoa mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Ukikumbuka vizuri ni kesi inaendelea. Ukikumbuka Rais Ruto alikuwa ameweza kusema Rigathi Gachagua angeweza kuapishwa siku ya Shujaa, ambapo kesi iliweza kusimamisha uapishaji wa Kithure Kindiki na kuweza Kusema ni kesi ni uapishaji ambao hujafuata sheria, na ukikumbuka vizuri Kenya lazima ufuate sheria ikiwa unataka jambo fulani, maana sheria imeundwa ya Wakenya, haijaundwa kwa mtu binafsi. Ni jambo ambalo limeonekana kuweza kumuudhi zaidi Rais Ruto na kuweza kuingililia mahakama na kuweza kuiambia iwache kupoteza muda, imuruhusu aweze kumwapisha mdogo wake kama Kithure Kindiki. Maana anasema ana mambo mengi zaidi na zaidi ya kuweza kuwafanyia Wakenya, huku Wakenya wakiwa na tashwishi nao wakiweza kusema kesi ya Gachagua iweze kufuatwa zaidi na zaidi. Maana wengi wameweza kusema Gachagua hakuwa na makosa, ni jambo ama ni mambo tu aliweza kuwekelewa mambo ambayo ye mwenyewe hakuwa amefanya. Ukikumbuka vizuri aliweza kuwekelewa mambo mengi zaidi akiweza kuambiwa anapendelea upande mmoja wa Mount Kenya ndio aliyeita Mlima. Nakumbuka protester mkubwa wana protester ama analytic Morara Kebaso aliweza pia kuchangia kwa usukumanaji ama aliweza pia kuchangia kwa kutishia serikali zaidi na zaidi, jambo ambalo aliweza kumtafuta Rigathi Gachagua waweze kula gumzo, ilhali Rigathi Gachagua hakuweza kupatikana. Ni jambo linaonekana kukeresha wananchi wengi na wengi zaidi, maana wengi wakiweza kusema waliopigia kura si kuenda kutawanyika huko, waliwapigia kura kuenda kujenga nchi ya Kenya, ila si kuenda kutawanyika huko na kufanya mambo yao ya paka na panya. Jambo ambalo ukiangalia vizuri nchi yetu ya Kenya ni nchi ambayo Rais Ruto na Rigathi Gachagua hawajaweza kumaliza au kufikia hata nusu ya miaka ambao waliweza kuchaguliwa, miaka 5 hawajaweza kuimaliza. Jambo ambalo linasitikiza zaidi na zaidi ukikumbuka vizuri ni kesi ni ama mdogo wa rais Rigathi Gachagua iwapo ataweza kubanduliwa atakuwa rais wa kwanza kuweza naibu wa rais wa kwanza kuweza kubanduliwa na rais. Itakumbukwa vizuri hakuna mdogo wa rais ambaye amewahi weza kubanduliwa kutoka kitini. Basi iwapo ataweza kubanduliwa atakuwa mdogo wa rais wa kwanza kuweza kubanduliwa kutoka mamlakani. Ni jambo ambalo ni la kusitikiza zaidi na zaidi, maana wote wawili waliweza kuchaguliwa na wananchi ambao wananchi wenyewe wameweza kugeuka na kuweza kuwaambia wote wawili waweze kwenda nyumbani. Usisahau kusubscribe, like, comment hapa kwenye Chosenboyke kwa mengi na mengineo zaidi.